Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Can I talk to you?
Naweza kuongea nao?
Come! Come! Come out! Come out! Come out! Leave! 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 Leave this woman! Leave! Umeharibu maisha yake kabisa. Toka! Come! Come out! Umechukua nafsi yake unaitumia kwa kazi zako. Rudisha, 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 rudisha. Rudisha.
Don't kill me.
Rudisha.
Don't kill me.
Who are you?
My Don't kill me.
Who are you? Who are you?
I am a grandmother.
You what?
Grandmother.
Grandmother? You're the grandmother?
Yeah. Yeah.
So what are you doing in this body?
I'm finished today.
You are finished. The place you are, I'm setting fire. The place you are, I'm setting fire. The place you are, I'm setting fire. Yes. Come out. Come out. Come out. Come out. Mighty Jesus. Yes. Yes. This is not your house. It's not your house. You have been staying in her. You have been staying in her. Leave, leave. Toa work, toa, toa, toa. Toa. Toa work. The mighty name of Jesus. Toa work, toa. Toa.
Yeah. Hallelujah. My pregnant is out. Yes. Yes, finished.
Come on. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Leave. Thank you, Jesus.
We need him more than anything.
You know, can I talk to you?
Naweza kuongea nao?
You're using too much energy
Unatumia nguvu nyingi sana kuzifanya kazi zako,
to do your work.
Amen.
Too much energy.
nguvu kubwa sana,
But the things are not working.
lakini mambo hayaendi sawa.
Ni kweli kabisa.
Eh?
Ni kweli kabisa.
Too much energy.
Nguvu nyingi sana.
And the fun thing is,
Na kitu cha kushangaza ni kwamba
you don't get the support
haupati hata msaada wowote, hata kwa watoto wako pia
even from your children.
Amen.
Eh?
Ni sahihi.
Yes, you don't get the support.
haupati msaada kutoka kwao.
Support. You are old man, but still you are trying to do it, push things yourself.
Ni mzee lakini bado unapambana kuyasukuma mambo peke yako.
Ni sahihi kabisa.
Eh?
Ni kweli.
Yes. Pushing your project. You need help, but you don't get help.
Unahitaji msaada lakini haupati msaada.
Ni kweli.
So no one is involved with your project.
Hakuna anayehusika na mipango yako.
Amen.
You know what I'm saying, yeah?
Yes, sir.
Yes, but don't worry.
Lakini usiogope.
Amen.
Let God be your strength.
Mungu awe nguvu zako. Mungu awe nguvu zako.
This is going to work now.
Mambo yataenda kuwa vizuri.
It's going to work.
Mambo yataenda kuwa vizuri.
Yes, things are going to work.
Amen.
Yes.
Amen.
Don't worry. Utazeeka vizuri.
Asante. Asante sana.
My spirit is traveling to go there home.
Roho yangu inasafiri kwenda nyumbani kwako.
I don't know why.
Sijui kwa nini.
I'm passing here and I'm traveling to go home.
Napita hapa.
It's like a house.
Hii ni nyumba.
When I was passing there, I saw myself become separated.
Nilipokuwa napita pale, nikaona nimetenganishwa.
And I'm talking to people when I was just seeing there.
Nazungumza nilipokuwa nikiona pale,
But I'm seeing the house appearing.
lakini naona nyumba inatokeza.
But I'm seeing, I'm turning back.
Lakini naona nageuka hapa.
Here. I'm coming back this like this. I'm turning back here.
Nageuka nyuma hivi.
And I'm seeing something like the old chamber.
Chamber, I mean, yes.
Ninaona kama chemba za zamani.
And the Lord is telling me, because I was opening one of the chamber,
Na Bwana ananiambia, kwa sababu nilikuwa nimeifungua chemba moja, hiyo chemba
this chamber, I saw is like one day there was a problem of this chamber.
ni kama siku moja kulikuwa kuna tatizo kwenye hii chemba.
Of, I mean, kama ilifanywa service vile. I know what I'm saying? Kama ilifanywa service ilikuwa na start kupitisha maji kwenda kwenye uchafu, kwenda kwenye shimo la choo. I know what I'm saying? Isn't it true I'm saying? I say I'm going time back there to the chamber. It's an old chamber.
Nasema nageuka nyuma nyumba, naona chemba ya zamani,
Eh? It is stuck. Ikafunua ikazibuliwa. Eh? Isn't it right? In the name of the Spirit, I'm seeing the Spirit.
kwa sababu katika ulimwengu wa roho ninaona roho, naiona roho hii.
I'm seeing the Spirit. This Spirit, most of the time, bring fear in the house.
Roho wakati mwingi inaleta hofu kwenye nyumba.
There's a time, this house, when you enter, it's like nobody's living there.
Kuna wakati hii nyumba unapoingia ni kana kwamba hakuna mtu anaishi pale,
Even if there's the people inside.
hata kama kuna watu ndani.
And this spirit is using this chamber all the way from this septic of the yes.
Na hii roho inatumia hii chemba kutokea kwenye shimo kubwa la maji taka.
So I'm seeing the spirit passing in this chamber.
Kwa hiyo ninaiona roho inapita kwenye hii chemba.
It's an old chamber.
Ni chemba ya zamani,
And I saw this chamber ilikuwa imeziba na ikatengenezwa ikazibuliwa.
na nikaiona hii chemba,
I saw something house appeared.
ghafla nyumba ikatokeza, na nilipopita tena
And when I passed there again, pop, I saw myself and I saw the chamber. And I saw something walking there.
nikaona kuna kitu kinatembea ndani yake, na hichi kitu kinabadilika, kinakuwa kama paka, kama paka,
And this thing is standing like a cat. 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 Are you hearing me?
paka
Like cat.
ni kama paka.
And I'm wondering, this cat, sometimes I'm seeing the noise of this cat in the house.
Na ninashangaa huyu paka, wakati mwingine nasikia kelele za huyu paka kwenye nyumba.
Naye huyu kijana nikamwambia, unasikia paka anavyolia kama mtu?
Kijana yuko wapi? Mama alikwambiaje?
Nimeambia nasikia sauti ya paka anavyolia kama mtu, kama mtoto.
Kama nini? Usiku.
Ndio.
So there's the work to do.
Kuna kazi ya kufanya, msiondoke mpaka tumeonana.
Don't go until we meet. There's the work to do.
Kuna kazi ya kufanya, kuna kazi ya kufanya, kwa sababu msipoifanya hii kazi, kuna kitu kinaenda kutokea.
There's the work to do. Because if you cannot do this work, there is something is going to happen. After 1 month, I'm seeing
Baada ya mwezi mmoja, ninaona
somebody is going to receive the stroke.
kuna mtu atapooza,
Because now I saw something.
kwa sababu sasa naona kitu fulani, nimeona kitu fulani, ni kama jiwe.
I saw something like a stone. I saw the spirit
Nimeiona kuna roho
carrying the stone passing in this chamber.
imebeba jiwe na inapita kwenye hii chemba.
You know, God, He knows all the way of devil.
Unajua Mungu anazijua njia zote za shetani,
He knows.
anazijua.
You know what I'm saying? You know, God knows all the way of devil.
Mungu anazijua njia zote za shetani.
That's why He loved enough to care us.
Ndio maana anatupenda kiasi cha kutosha kutulinda.
You, can I talk to you? You, stand up. This woman, they're back. Did you know what was going on in you?
Ulijua kilichokuwa kinaendelea ndani yako?
Eh?
Hapana.
So why you are falling, you are beating me? Why?
Kwa nini sasa ulikuwa unajaribu kunipiga?
Sijapiga.
Eh?
Hapana.
Hujanipiga. Umenishika kiatu, umenivuta hivi kiatu. Eh? Kweli? God has set you free.
Mungu amekuweka huru.
God has set you free.
Mungu amekuweka huru.
Has set you free.
Amekuweka huru.
Has set you free.
Amekuweka huru.
Devil is fighting for you, fighting in any area of your life.
Shetani amekuwa akipambana na wewe, akipambana kwenye kila eneo la maisha yako.
Any of your life.
Kila eneo la maisha yako.
But glory belongs to Jesus.
Lakini utukufu ni kwa Yesu.
He has set you free.
Ameshakuweka huru.
God loves you.
Mungu anakupenda.
Thank you, Jesus.
Yes, yes, yes.
Mungu anakupenda.
Thank you, Jesus.
Yes.
Something is.
He loves you so much. This mic yours.
Anakupenda sana.
Say.
Ni muda mrefu sana, yani toka zamani. Kuna mdudu mmoja hivi yuko kama Ana mkia mrefu na madoa madoa. Alipenda kukaa kwenye dari. Kipindi akawa anakojoa na mikojo kabisa, imeziba kote, hatujui anapitia wapi. Lakini sasa hivi tulifanikisha ametoka kwenye nyumba, ila kila siku usiku anakimbia kwenye ukuta. Kila siku anakimbia kwenye ukuta. Mbwa wanamfukuza hawezi kumkamata. Yaani yuko kama paka, lakini ana mkia mrefu sana.
You know, God is great for those who they hope on him.
Unajua Mungu ni mkuu kwa wale ambao wanamtumaini.
The way of devil is hidden way.
Njia ya shetani ni njia iliyojificha sana, ni njia ya maficho sana, inahitaji jicho la Mungu.
It's a hidden way. They take God's eyes. But we thank God for revealing this thing.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa kufunua jambo hili.
So meaning, even if we use any trap in our house, even if we use another trap,
Maana yake hata kama alitumia mtego wowote kwenye nyumba yako, hata akitumia mtego mwingine, tutamkamata.
we catch it.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.